Sikiliza, kuna tofauti ya ufalme ambao umeupambania uwe nao
Listen, there is difference of the kingdom which you fought to have it and the kingdom which is given unto you.
na ufalme uliopewa. Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Hello?
Hello?
Hello? Ndio.
Yes.
Na watu wa Mungu, ufalme tulionao hatujaenda si kuupambania, hatujaenda si kuupigania, tulipewa tu na Mwokozi.
And people of God, the kingdom we have, we did not go fight for it. We did not go fight for it. We were just given with the Savior.
Akasema na nyinyi ni wafalme.
He said, you are the kings.
Sawa sawa na wewe leo uokotwe kijijini,
Like today, you are picked from the village.
unachukuliwa kijijini, unaambia kuanzia leo wewe ni mfalme.
You are taken from the village. You are told from today, you are the king.
Wewe kuanzia leo, wewe hapo ndio rais wa nchi.
From today, you there, you are the president of the country.
Ukakalishwa.
And they sit you on the throne.
Unajua, usipokuwa makini unaweza ukashuka.
You know, if you're not careful, you might go down.
Huamini kama cha kwako.
You don't believe it, it's yours.
Unasimama hapa kama mlinzi.
You stand like a guard.
Watu wanakuja kukuambia wewe hiki kiti chako, hiki chako.
They are coming to tell that this is your chair. This is your chair.
Unasema kweli nilikozaliwa, kwa maisha yangu nilivyokuwa, sijawahi kupigania hicho kiti, sijawahi kuwaza.
You're saying, is it true? Where I was born, with my life, how I grew up, I've never fought for that. I've never even thought of it.
Hello? Ni jambo moja
It's one thing to be given the kingdom.
kupewa ufalme, ni jambo la pili wewe uliyepewa ufalme kujua ukweli juu ya ufalme na kuanza kutumia ufalme uliopewa.
It's another thing, you who has the kingdom, to know the truth about the kingdom and begin to use the kingdom that you're given.